Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na mapokezi. Kuhusiana na mapokezi ya ngoma ya Harmonize. Ngoma hii inakwenda kwa jina la Moyo, moja kati ya ngoma ambazo ni ngoma pendwa sana hapa Bongo, na Harmonize bwana ametoa audio hiyo. Sasa watu wameipokea tofauti tofauti, kila mtu amepokea the way yeye alivyoona inafaa na alivyo yeye mwenyewe alivyoisikia. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment, maoni na jinsi watu walivyoipokea kwa ujumla, lakini watu wengi sana kiukweli inaonekana kama vile wamevutiwa na hii ngoma, ambapo leo ndo imetoka official audio baada ya kuchelewa kidogo, sababu tulikuwa tunategemea kwamba hii ngoma ingetoka juzi, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo havikuwekwa wazi, nadhani viko nje ya uwezo wao, wakaamua waivushe kidogo mpaka siku hii ya leo mapema kabisa asubuhi wameachia ngoma ya Omoyo. Na ngoma hii bwana imekuwa ni balaa zito. Sasa ngoma iko ni Jen Miso pamoja na Harmonize Omoyo Remix, imekuwa produced by Dunga. Huyu ni producer wa Harmonize, sasa hivi ndiye anayefanya naye kazi, na Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ngoma hiyo ya Omoyo. Siku ya jana Harmonize aliachia kipande tu afa akasema kwamba saa 3 muda wa Tanzania, Jane Ebeneza Miso akamtag pale akiwa anamaanisha kwamba nadhani hii ngoma ndio ilikuwa inatoka muda huo, na kweli bwana, siku ya leo saa 3 of course Harmonize bwana haja disappoint, ni kwamba ameachia ngoma hiyo na akaandika pale thank you my sister Jane Ebeneza Miso. Huyu ni yule bidada ambaye ndiye mmiliki wa hii ngoma, yeye ndiye aliyetoa ile original vision ya wimbo huu wa Omoyo. So hapa Harmonize ameandika kwamba thank you my sister Jane Ebeneza Miso for letting me jump on this big, big record. Nina imani nao itakuwa kubwa zaidi. Ni wimbo wa dini ambao unaweza kusikiliza na kufurahia. Anaweza kusikiliza na kufurahia mtu yeyote na popote pale alipo, especially hii remix ya Omoyo out iko out sasa hivi, link in Konde Gang and Jane Ebeneza Miso. Let's go. Saa 1 jioni na achia video, tukutane Tabata Afro East Carnival tarehe 5 mwezi wa 3. Kwa hiyo ni kwamba leo saa 1 usiku bwana Harmonize ameahidi kwamba anataka aachie video. Bwana Harmonize hana tena muda wa kutilitili na kudevela, ni kwamba ameamua aachie vitu viende hewani. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile tumepita katika page ya Jane Miso, mwanadada huyo Omoyo aliyeimba ile Omoyo official. Ni kwamba na yeye pia bwana ameiweka hiyo ngoma. Tumepita hapa katika bio yake ameandika kwamba yeye ni gospel artist from Tanzania. What God can do no man can do. Amesema yani ikiwa anamaanisha kwamba kitu ambacho Mungu anaweza kufanya hakuna binadamu anaweza kufanya. Ni kwamba Jane Miso naye pia ameposti kipande cha wimbo huo wa Omoyo Remix ambao amefanya na Harmonize, afa akaandika pale Jane Miso featuring Harmonize Omoyo Remix. Hii ilikuwa ni jana, akaandika kwamba coming soon. So mpaka leo hii hajatupa update yoyote ile baada ya ngoma hiyo kutoka, lakini tutaifuatilia na tutapiga stories za hapa na pale tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na hiyo issue. Lakini ukiachana na hilo bwana, ni kwamba ndo hivyo ngoma imetoka kama nilivyokuelezea. Sasa watu bwana wameipokea tofauti tofauti. Kwa mfano kuna watu wanaosema kwamba kuna baadhi ya mistari ambayo wanaona kama vile inahusiana kabisa na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, kwamba kitu ambacho kimetokea kwa kati ya Harmonize na H Baba. Yani tumeona kwamba H Baba amemuhama Harmonize ghafla na kuhamia kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi tunamuona H Baba akiwa anamsupport Diamond pamoja na wasanii wake wote wa WCB. Inasemekana kwamba watu wanasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kama vile H Baba mwenyewe inaonekana kama vile Harmonize ameviweka katika hii ngoma. Yani kuna baadhi ya mistari ambayo ilikuwa inamuhusu H Baba au usaliti wa H Baba kwa Harmonize kwenda kwa Diamond. Ambapo hapa Nick Mastori amesema kwamba bwana Harmonize ameachia rasmi wimbo wake wa Omoyo Remix. Je, unasikia vipi? Unaonaje? Unafaa kuwa anafaa kuwa mwimba kwaya? Wameuliza hivyo. Kuna page nyingine hapa pia wameposti kuhusiana hiyo hiyo. Nick Mastori akasema kwamba bwana, nasikia jamaa hadi kwenye nyimbo ya dini amekohoa. Hicho ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba vitakuwepo, kwa sababu hata siku ile wakati tumemwona Harmonize akiwa anaombewa ni kwamba alikohoa kuonyesha kwamba mambo yako pale pale, yani mwendo ni ule ule, hakuna kudevela, hakuna kutiritiri. So kitu ambacho amekifanya bwana Harmonize, of course obviously amekohoa bwana katika hiyo ngoma, amekohoa mara kadhaa, sio mara moja, Nadhani ni kama mara tatu hivi kama nilivyokuambia. Lakini pia vile vile Mwijaku naye pia amekuja amezungumzia hiyo ngoma kwa mtazamo wake, kwa sababu yeye tunafahamu kwamba Mwijaku bwana ni mmoja kati ya wadau wa Harmonize Konde Boy, yani katika timu ya Konde Gang. Basi Mwijaku naye pia ni mmoja kati ya masapota wakubwa sana wa Harmonize, ambapo yeye Mwijaku amesema kwamba bwana ameandika kwamba Mwijaku huyo ameandika kwamba upako ukawatakase wote wapendwa wa mziki mzuri. Mwijaku ameposti hicho kipande cha Omoyo alafu akasema kwamba upako ukawatakase wote wapenda mziki mzuri, kitu chenye ncha kali hiki hapa, proud of you Harmonize, saa moja kwako Mwambino. Ameandika hivyo. Bwana ameandika kwamba ni saa moja video inaachiwa, afu akaandika pale kwamba kwako Mwambino. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Harmonize Konde Boy kuhusiana na issue ya huo wimbo ambao umetoka, na pia vile vile tumeona Mwijaku amesupport. Lakini ukiachana hayo yote, nataka nikuelezee pia baadhi ya watu wengine, maana wadau ambao wameizungumzia hii ngoma ni wengi mno, maana kila mtu kiukweli amekuja amezungumza ya kwake kuhusiana na issue ya wimbo wa Harmonize ambao hatimaye watu wengi sana walikuwa wanausubiri, hatimaye bwana umetoka. Tumeuona hapa, hatimaye ngoma imetoka, Omoyo Remix. So ni kwamba watu wengi sana kiukweli wameipenda kwa sababu kutokana na mashairi kama nilivyoelezea katika video iliyopita, mashairi bwana Harmonize katika swala zima la kuimba ana uwezo wa kuimba nyimbo za aina yoyote. Ameimba singeli na nyimbo nyingine kibao. Mfungua kodi amesema kwamba bwana, unaonaje maudhui ya wimbo? Andika maoni yako. Sasa tungoja tucheki hapa baadhi ya maoni ya wadau ambao wamezungumzia ngoma hiyo ya Harmonize ya Omoyo. Kwa mfano kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, hakuna msanii yoyote kama Konde, wanakwenda kwa jina la Thierry 1000. Kuna mtu mwingine anasema bwana, Konde Boy ni mmoja, wala official Victor ameandika hivyo kwamba Konde Boy ni mmoja tu. Zinazo trend Bongo amesema kwamba bwana, itoshe tu kusema kwamba Harmonize yuko moto sana mwaka huu. Ameandika hivyo kwamba yani itoshe tu kusema kwamba Harmonize yuko moto sana mwaka huu hapa 2022. Kuna mtu mwingine anasema bwana, Konde anatoa nyimbo ina hiti siku kadhaa. Ni mwisho, yani ujamani kama kwa Sheko. El Professor underscore anasema kwamba bwana, kutoa nyimbo hovyo havifanyi ukawa moto, sio muda watakuchoka, utakuwa kama Aslay. Toa nyimbo kwa malengo. Huyu amekuja kusema hivyo kwamba Harmonize bwana wewe anatoa nyimbo kwa malengo. By the way, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alisema kwamba kwa kila mwezi atakuwa anaachia ngoma moja, yani kila mwezi anaachia ngoma moja. Kwa hiyo kwa mwaka huu hapa atatoa ngoma 12. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Ikram Fashion amesema kwamba bwana unampaisha lakini huyu jamaa bado sana. Kuna mtu mwingine anasema hapa Abdallah Musa 79 amesema kiukweli ile migahawa ya Konde ya kutembea na gari iko wapi? Ameuliza hivyo. Huyu amekuja kuulizia issue fulani hivi ambayo Harmonize alishatakaga kufanya hapo awali zamani kidogo. Ni kwamba Harmonize bwana alishafanyaga hiyo issue ya kugawa vyakula na vitu vingine kama hivyo, sasa hivi kidogo imesitishwa. Yeye alikuwa anaulizia hicho. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa ukiwa kama mdau, sijui wewe una maoni gani, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.